Si vyema vile, hata afadhali huko.
Ah!
Huko baridi nyingi tu.
Unaenda pande gani? Nairobi?
Yeah, Nairobi.
Najua tu. Umependa Nairobi kabisa.
Ningeenda tu kwenye mambo na interview kidogo kidogo ndo kuja kuangalia namna gani.
Okay. Sawa. Baby. Honey.
Yes, baby. Oh, kumbe tuna mgeni.
Ah, salama namna gani?
Eh, mambo. Nzuri.
Asante sana.
Za huko?
Tuko salama sana.
Mm.
Naam.
Si pia tuko karibu nyumbani.
Asante, asante.
Alafu sijui utatumia kinywaji gani?
Kwa sasa kinywaji mtaniwia radhi. Niko sawa. Lakini siku nyingine hata si mara ya kwanza.
Wewe, mara yako ya kwanza alafu nasema uko sawa.
Nimewahi kuja uliza Mr. Hassan. Nimewahi kuja.
Okay, mimi niko ndani.
Naam. Sawa, hamna tatizo.
Haya.
Ni bibi yangu.
Naona umemweka vizuri kweli kweli.
Mimi niko na watoto wangapi?
Umefanya sana bidii.
Ah, si sana.
Naam.
Nilijaribu tu, lakini kosa mbaya ni wasichana wote.
Wote ni wasichana?
Mm.
Basi unafaa utie bidii angalau upate mume. At least mtoto wa kike unajua na wa kiume pia ni vizuri, yani unawa mix.
Sawa, nitafanya bidii nione kama naweza kupata mwanaume. Unajua mwanaume ndiye ni the king, msingi ya nyumba.
Msingi yani, msingi ya nyumba. Alafu mimi kwenye upande wangu mi bado sijafanikiwa, ila najua kila kitu kipo kwenye ni msafara.
Ah. Sawa, najua utapata.
Naam.
Naam. Sawa, nifanyie bidii. Kwa utarudi Nairobi, nifanyie bidii kwa hiyo kambi, hata mimi nifanye nipate job mzuri.
Usihofu. Usihofu kabisa, hiyo nitakushughulikia. Ima kwa sasa mimi si mkazi wa hapa. Nimekuja tu kutembelea kidogo, alafu nisepe nyumbani. Unajua nilikuwa nimetoka kidogo, hata nimemwacha mke wangu nyumbani. Huwa sipendi kumwacha akae peke yake, unajua. Napenda kuwa karibu na yeye.
Sawa, mimi nitakupatia, twende tu ufike, yaani uende poa.
Yes.
Sawa, unipatie salamu kwa bibi wako.
Lazima nitamfikishia. Nitamwambia Shem Hassan kamsalimia.
Sawa, thanks.
Sawa lakini eh?
Fika poa.
Poa. Poa.
Pamoja.
Haya sawa.
Mama Joy. Mama Joy. Mama Joy.
Yes.
Kuja hapa. Nakuita mara ngapi?
Mbona tena kelele?
Kwa nini unapatia mgeni heshima kunisinda? Kwa nini?
Lakini sio ni mgeni wetu jamani.
Kwako, si kwangu.
Na mbona ni rafiki yako? Nikimsalimia kuna shida gani lakini?
Mama Joy. Mama Joy. Nakuita mara ngapi? Mama Joy, kuanzia leo. Kuanzia leo tena hiyo tabia kwa utafanya.
Yaani Baba Joy, mimi kumsalimia mgeni wako wewe mwenyewe ni rafiki yako, alafu unanilaumu mimi?
Wewe Mama Joy, toka hapa. Toka kwa mbele yangu. Toka. Kwanza unampatia salamu kama yeye ni king, yeye ni king, yeye ni Mwenyezi Mungu. Toka, mimi nasema toka. Enda zako. Hebu toka hapa. Enda zako.
Yes, sasa mama.
Yes.
Itabidi niharakishe na sina kuacha kwa Remi.
Nimemaliza, unidrop hapo kwa Remi.
Okay. So, hebu nishikie.
Eh.
Haya, twende. Wacha tuwai ili nisije nikachelewa, si unajua.
Mm. Usichelewe sana.
Nataka niwahi mapema.
Sawa.
Lakini unakuwa slow saa zingine.
Unaelewa tu mambo ya wanawake.
Mambo yako balaa.
Haya, fungua.
All right. There we go.
Sasa karibu.
Poa. Asante sana.
Karibu.
Asante. Anza.
Naona umefika kwangu leo.
Unajua nimetoka kuzindikisha Kasim. Alikuwa anaenda Nairobi leo by the way.
Oh, hiyo ni poa.
Na by the way nyumba yako ni poa.
Ah, saa hii ndogo hii.
Ah, si ndogo, iko very smart.
Hii huwezi compare na ile yako.
Na sasa je, ile nyumba yangu kubwa?
Sasa hii nyumba ndogo inaweza compare na ile yako.
Usiseme, haki kufanya kazi za nyumba, kumop, kufanya kazi zote. Inapo
Na si haya mtu akusaidie kufanya kazi.
ati ni haya nani?
Si msichana tu akusaidie kazi.
Hey, siwezi jaribu.
Mbona?
Wewe unajua wanaume siku hizi.
Ah, kwani trust bwanako?
Unataka nichukuliwe bwana? Si ati simtrust. Of course I trust my man.
Ah,
Namtrust lakini siwezi leta msichana kwangu.
ni sawa pia.
Naona pia time yangu imeenda.
Ah, na si tumefika tu saa hii.
Ai. Unaona hata mvua inakuja.
Ah, ni sawa basi.
Wacha niende nikatoe nguo zangu nje. Naweza nyeshewa.
Thanks kwa kunitembelea.
Sawa, si tutaonana next time.
Ah, ni sawa.
Lakini hivyo ni vizuri.
Za hapa na pale.
Hivyo ni vizuri kabisa.
Life unajua nimekuwa tu busy.
Na mi nataka nifike kwa nyumba.
Okay.
Najua saizi baba yake na Sasha ameshafika. Na nakuanga na kisirani yake.
Sawa. Okay.
Naomba tuonane.
Sawa.
Okay.
Haya, bye.
Bye.
Salimia kina Joy.
Okay.
Haya.
Baba Sasha. Umeshindaje? Habari Baba Sasha.
Na umekawia aje?
Nilikuwa na shughuli kiasi mume wangu. Na ndio maana nimekawia kidogo, lakini naomba unisamehe kwa hiyo.
Sawa. Sawa, hebu niletee kitu naweza kula, nasikia njaa.
Okay, darling. Acha nikupe. Karibu mume wangu.
Asante.
Karibu. Nimeona uanze na hiyo kama bado na prepare sapa.
Mama Joy,
Yes?
hebu tengeneza hiyo chakula haraka, sababu hii kama njaa. Hii siwezi kulala nayo.
Nimejua naharakisha tu dakika chache, si unanijuanga?
Sawa.
Dakika chache sana.
Hii siwezi kulala nayo bwana.
Wewe nakujua.
Sawa.
Okay.
Okay.
Oh, sasa. Sasa.
Sawa, poa, namna gani?
Poa tu.
Unaelekea wapi?
Sasa mimi nafika
Kisha uko karibu kufika.
Surprise.
Eh.
Eh.
Na sasa, si ukiniambia uko karibu kufika ndio at least nakuandalia chakula.
Mimi ndo niliamua iwe hivyo hivyo bila hata kukuarifu.
Eh. Haina wasiwasi.
Otherwise uko.
Niko.
Mimi pia nimekuja nimekuta joto jingi kweli kweli.
Oh, huku naye kuna mvua.
Mm. Mm.
Eh, jana kulinyesha, leo.
Ndio hii dalili ya joto joto hii eh.
Eh. Umeenda wiki moja ni kama umemaliza miaka mzima.
Wewe nakujuaga.
Eh.
Acha pupa. Ah.
Ah, wacha nikutayarishie maji yako ya kuoga basi.
Haya. Oh. Joto jingi kweli kweli.
Nitakuwa natumia hiyo simu.
Hani, maji yako iko tayari.
Ndio hiyo. Ushamaliza? Yes. Sasa hivi nikuulize, huyu Remi unamfahamu vipi?
Mm.
Yaani urafiki wenu ni mtu aina gani?
Remi ni rafiki yangu, tumesoma na yeye na amekuwa rafiki yangu for so long.
Mm.
Kwani kuna shida imetokea?
Nashangaa kwa sababu
What do you mean unashangaa?
ninachokiona siamini, kwa sababu kuna ujumbe amenitumia hapa.
Ujumbe inasema nini?
Ujumbe we kajisomee.
I don't believe this is Remi sending text to my husband. You mean Remi amekutumia hii message?
Ndio.
Sasa nikuulize, huu Remi anajifanya ni rafiki yangu na kumbe ni kama anakutaka, sivyo?
Sikia, sija kuonesha hii hapa ili sikia, sija kuonesha hii ili uzue utata.
Kwanza Remi alipata wapi namba yako? No, sijajam. Nimekuuliza mlipatana wapi na Remi ikafika at a point anakutumia text? Juu mimi sasa sielewi.
Nilikuwa nakuja barabarani na nikamkuta kwenye njia pia akielekea nyumbani, nikampa lifti, alafu pale akaniomba namba yangu.
Eh, alafu
Kaniomba namba yangu, sikusita kumpatia kwa sababu rafiki yako ni rafiki yako yule, sio?
Sasa
Nikampa, si kwa nia mbaya. Lakini sasa nashangaa ujumbe anaotumia, ndio maana niko wazi na wewe. Lai kama kungekuwa na kitu kingine tofauti nisingekuonesha.
lakini siamini kama Remi anaweza nifanyia hivi. Remi anataka mume wangu. Haya.
Mengi.
Karibu. Mama Sasha.
Yes.
Sasa.
Hey, nzuri sana, niambie.
Poa.
Za kupotea.
Salama.
Karibu.
Sasa Joy. Mambo. Uko poa? Baby. Mambo.
Karibu, have a seat.
Asante. Umelost?
Niko.
Haki tangu ile day ulinitembelea mpaka saa hizi umeshakawia.
Tuko salama.
Watoto.
Wako sawa kabisa. Labda wewe huko.
Ni kuzuri.
Niko, lakini si unajua mimi ni mwanamke mwenye nyumba. Lazima nitunze familia yangu.
Enyewe.
Hapa naweza mwaga unga hawa wanaume.
Hapo ni kweli. Mimi naendelea tu poa, ni job tu najikaza kaza nayo.
Ulipata?
Eh, nilipataka vile nilikueleza.
Oh, si Mungu ni mwema.
Mm. Yeah. Nilikuwa nimembebea hapa hata hapa gift yake.
Oh, yani imefikia hadi wewe unaletea Sasha biscuit.
Eh. Yes, sasa Sasha.
Sasha. Wa unapendwa?
Ndio hii. Mpatie Sasha.
Yaani leo wewe ukafika ukaletea Sasha biscuit. Sasha, pokea gift yako.
Hiyo ni gift kidogo. Bado atapokea zaidi.
Bado hata kajajua kushika vitu akatoto akakui.
Anakuwa. Sasa kama nilimwacha kama ni mdogo zaidi. Sasa yeye ako na 5 months.
Lakini
Okay.
Songa songa.
Mzee hali yake?
Mzee yako
Naenda vizuri?
anaenda vizuri, lakini si vile dadangu.
Kwani kuna nini?
Yaani siku hizi kuna kelele mpaka hata nashindwa kumwelewa mume wangu. Sijui ni nini mbaya.
Hiyo ni hali ya ndoa, utazoea.
Eh, dada, hali ya ndoa?
Eh, utazoea. Yeah, na changamoto pia.
Yaani wacha tu nikuambie, mimi na yeye hatupatani hata kidogo. Ukileta kitu mezani, hata kama ni chakula, ni mbaya kwake. Kila kitu ni mbaya kwake. Yaani ametokea kunichukia mpaka najishangaa mimi mwenyewe.
Hapana, atarudi nyuma, sijali. Vumilia tu. Hakuna kuzuri.
Hivi
Hakuna kuzuri kabisa.
mpaka lini dadangu? Mpaka lini?
Ni kujaribu tu.
Eh,
Lakini mshatoka mbali. Sasa hivi around 15 years.
lakini hataki kuelewa vitu kama hizo. Yaani amebadilika tu mara moja mwenzangu. Yaani akiingia ndani ananifokea kama tu kijakazi.
Tazoea, tazoea.
Anawafokea mpaka watoto hapendi hata watoto, nashindwa kuelewa ni nini mbaya.
Msiwe na wasiwasi. Niko na haraka kidogo, nataka nikarejee kwa nyumba.
Oh Lord, what did you do so that you deserve this? Mbona daddy anatutesa? Kwani tumefanya nini? Mbona tusikue kama watoto wengine? I have to work hard so that to achieve my dreams. Mami, nimechoka na hii maisha.
Yes.
Mbona daddy anatutesa hivi?
Umechoka vipi mwanangu? Siwezi nika.